DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili Afrika Mashariki, 11 Afrika ya Kati, majira sawa kabisa na hapa Ujerumani. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi. Kwa niaba ya wote, jina langu ni Rashid Chilumba.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Josephat Charo na kwanza ni muktasari wake. Umoja wa Mataifa wawashinikiza majenerali wa Sudan wahakikishe usalama kwa misafara ya magari ya misaada. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky afanya ziara nchini Uholanzi. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aahidi euro bilioni 2 kwa mfuko wa mazingira kwa nchi zinazoinukia na zinazoendelea. Habari kamili. Khartoum. Umoja wa Mataifa unawashinikiza majenerali wanaohasimiana Sudan wahakikishe usalama kwa misafara ya magari ya misaada ya kiutu baada ya malori sita ya misaada kuporwa huku mashambulizi ya kutokea angani yakivuruga mkataba wa usitishaji mapigano. Mkuu wa uratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths amesema watahitaji kuwa na mwafaka katika ngazi ya juu kabisa ili kuruhusu safari za wafanyakazi wa misaada na usambazaji wa mahitaji muhimu. Mjumbe wa mkuu wa majeshi ya Sudan Jenerali Abdel Fattah al Burhan Dafala Al Haj amesema mjini Cairo, Misri, kwamba jeshi limeyakubali mazungumzo lakini hakutafanyika mazungumzo ya ana kwa ana na wanamgambo wa RSF. Al-Haj amesema mawasiliano kati ya pande hizo mbili yatafanyika kupitia wapatanishi. Amsterdam. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yupo ziarani nchini Uholanzi. Zelensky aliwasili jana jioni katika uwanja wa ndege wa Schiphol mjini Amsterdam akiwa kwenye ndege ya serikali ya Uholanzi akitokea Helsinki, Finland, ambako alihudhuria mkutano wa mataifa ya Ulaya kaskazini na kaskazini mwa bahari ya Atlantiki, Nordic. Shirika la habari la Uholanzi ANP limesema ziara ya Zelensky nchini Uholanzi haikutangazwa na ni ya kwanza kwa kiongozi huyo wa Ukraine. Shirika hilo pia limeripoti kuwa Zelensky ataitembelea mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC mjini The Hague. Televisheni ya kitaifa nchini Uholanzi NOS imeripoti kuwa Zelensky anatarajiwa kutoa hotuba katika mahakama hiyo yenye mada inayosema hakuna amani bila haki kwa Ukraine. Zelensky amepangiwa kukutana na wabunge wa Uholanzi na kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa nchi hiyo Mark Rutte. Umoja wa Mataifa, New York. Wanadiplomasia katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wamependekeza njia zinazoweza kutumika kuielekeza dunia katika mustakabali wa amani zaidi, wakisema ni kazi ngumu lakini inawezekana. Nchi zilizogawika zilikubaliana jana kwamba kuna ukosefu wa uaminifu katika dunia inayokabiliwa na machafuko na migogoro. Waziri wa mambo ya nje wa Uswisi Ignazio Cassis alichagua mjadala kuhusu uaminifu akiutaja kuwa kipengele muhimu cha amani. Cassis pia alisema diplomasia ya kimataifa inakabiliwa na shinikizo na wanachama wa Umoja wa Mataifa sharti watambue hawajazingatia hali ya kukatisha tamaa na changamoto zinazoikabili dunia. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasili Nebenzia ameainisha changamoto iliyopo katika kujenga madaraja, akigusia mpasuko uliopo na kukosekana kwa uaminifu miongoni mwa nchi 15 wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anasema serikali yake inataka kutoa euro bilioni 2 kwa mfuko wa mazingira unaozinufaisha nchi zinazoinukia kiuchumi na zinazoendelea. Scholz ameyasema hayo jana Jumatano kwenye mdahalo kuhusu mazingira wa Petersburg ulioandaliwa na ofisi ya wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani. Ujerumani sasa ni mfadhili wa kwanza mkubwa kutangaza mchango wake kwa mkutano wa kuchangisha fedha unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba hapa mjini Bonn. Fedha hizo zinanuiwa kuzisaidia nchi zinazoinukia kiuchumi na zinazoendelea kuwekeza katika miradi ya kuyalinda mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kujenga chumi rafiki zaidi kwa mazingira.
Wajumbe kutoka nchi takriban 40 ni miongoni mwa washiriki wa mkutano unaofanyika Ujerumani kila mwaka tangu mwaka 2010, mara hii ukitumiwa kuandaa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mazingira COP 28 uliopangwa kufanyika Dubai mwezi Novemba. Roma. Polisi barani Ulaya wamefanya operesheni ya pamoja dhidi ya kundi lenye nguvu kubwa la mafia nchini Italia, Ndrangheta, ambalo linadhibiti kiasi kikubwa cha dawa ya kulevya aina ya cocaine inayoingia Ulaya. Kwa mujibu wa wakala wa ushirikiano unaosimamia utekelezaji wa sheria barani Ulaya, Europol, watu wapatao 132 walitiwa mbaroni jana asubuhi kama sehemu ya uvamizi unaozijumuisha nchi nane pamoja na Brazil na Panama. Msemaji wa afisi ya mwendesha mashtaka nchini Ubelgiji, Eric Van Duis, amesema huenda huu ndio msako mkubwa kabisa kuwahi kufanywa dhidi ya genge hilo la mafia. Waendesha mashtaka wamesema nyumba takriban 150 zilivamiwa na kupekuliwa nchini Italia, Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Ureno, Slovenia, Uhispania na Romania. Brasilia. Polisi nchini Brazil wameyapekua makazi ya rais wa zamani Jair Bolsonaro na kuichukua simu yake. Upekuzi huo wa jana ulifanyika baada ya polisi ya shirikisho kusema waligundua mpango ambapo mpambe wa Bolsonaro, kanali wa jeshi Mauro Cid, inadaiwa alidukua mtandao wa mawasiliano katika mfumo wa afya na serikali na kupata vyeti bandia vya chanjo dhidi ya korona vya Bolsonaro, mtoto wa kike wa rais, Cid mwenyewe, mke wake na wasichana wake na wapambe wengine wawili wa rais. Polisi wamesema katika taarifa kwa mahakama ya juu kabisa ya Brazil kwamba kuna ushahidi Bolsonaro alifahamu kikamilifu kilichokuwa kikiendelea katika mfumo wa kielektroniki wa kuweka rekodi katika wizara ya afya ambao wanasema uliwasaidia watu wake wa karibu kukwepa masharti ya usafiri na vizuizi vingine wakati wa janga la korona. Bolsonaro ameakanusha madai hayo. Na hatimaye Stuttgart. Eintracht Frankfurt imetinga fainali ya kombe la shirikisho la Ujerumani DFB Pokal baada ya kuishinda VfB Stuttgart mabao 3-2 katika mechi kali ya kusisimua iliyochezwa jana usiku mjini Stuttgart. Frankfurt itapambana na RB Leipzig katika fainali Juni 3 mjini Berlin, huku ikijiwinda kulishinda kombe la shirikisho kwa mara ya sita. Frankfurt ilishinda kombe hilo mara ya mwisho mwaka 2018. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka.